Mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, mwali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo umeweza na kuamka ukiwa salama, ukaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawaje unaweza kuwa mahali pale ambapo umeweza na kuamka ukiwa umeweza na kupatana na changamoto za aina mbalimbali, umeweza na kupitia majaribu ya aina mbalimbali, unaweza kuwa pia hata unaumwa, unaweza kuwa pia hata wakati kama huu unalia. Sijui unalia kutokana na jambo lipi, lakini Mwenyezi Mungu anajua, anajua ni machozi aina gani ambayo unalia kwa sasa. Anaelewa hata maumivu yale ambayo uko nayo, anakuona. Lakini la mno na cha muhimu ni kwamba siku ya leo akaweza na kukubariki na uhai. Unapumua ingawaji unalala pale katika hicho kitanda, unapumua ingawaji unapitia yoyote. Kama unapumua, hizo ni baraka. Mshukuru Mwenyezi Mungu, yale mengine ukaweze na kumwachia akaweze na kuyashughulikia. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze na kuendelea na kuogelea ndani ya haya Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kupokea baraka kwa wingi kutokana na fundisho ambalo tunaletewa na mtumishi wake ambaye ni Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter, nikitumai kwamba uko tayari kabisa kuweza na kuchota hizi baraka.
Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeamka mzima. Mungu wetu amekuwa pamoja nawe, amekulinda, amekusaidia na neema yake imekutosha. Asubuhi ya leo ningetaka tukasome katika Mathayo sura ya 21 na mstari wa 18 kuendelea. Hata asubuhi alipokuwa akienda njiani, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sababu unatupenda sana. Umetupatia nafasi nyingine tukaweze kusikia neno lako. Bwana, naomba ukanene nasi na ukatuongoze na ukawe pamoja nasi katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Kama vile tumesoma katika Mathayo 21 huo mstari wa 18, tumeona ilikuwa ni asubuhi. Asubuhi Yesu alipokuwa akienda njiani, Biblia inasema Yesu aliona njaa, na alipoona njaa alitamani kupata chakula. Na Biblia inasema Yesu alipoona ule mtini akauendea na akatafuta ule mtini ili aweze kuona kama atapata tunda angalau aweze kuweka katika tumbo lake ili aweze kuzima ile njaa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alipotembea karibu na ule mtini, Biblia inasema ule mtini haukuwa na tunda lolote. Na wakati ule Yesu alipopata hakuna tunda lolote, kuna yale mambo ambayo aliweza kutamka kwa ule mtini. Neno la leo Biblia inatufundisha kuwa na tunda nzuri na tunda ambalo linaweza kumpendeza Mungu. Asubuhi ya leo Mungu anataka tukawe na tunda ambalo linaweza kumpendeza. Wakati ambapo tumeona Yesu akiendea ule mtini, ilikuwa ni asubuhi, na ilipokuwa asubuhi, Biblia inasema ya kwamba Yesu alitaka tunda. Ili linamaanisha Yesu anataka tukaweza kuwa na mazao wakati unaofaa na wakati usiofaa. Huu mtini ulikuwa na matawi mengi mazuri, ulikuwa na matawi ya kupendeza, ulikuwa kwa kuonekana ulikuwa mzuri. Unajua mpendwa, asubuhi ya leo unaweza kuonekana mtu wa kupendeza, Unaweza kuonekana mtu ambaye ako na sura nzuri, unaweza kuonekana mtu ambaye ako na mambo mengi mazuri ya kupendeza, unaweza kuonekana mtu ambaye anaweza kuwa na talanta za kumpendeza Mungu, au anaweza kuwa na vipawa vingi vizuri vya kumpendeza Mungu. Lakini tunaona ule mtini haukuwa na tunda lolote, na Yesu akapita mahali pale na akaona ya kwamba hakukuwa tunda lolote, na hivyo tumeona ya kwamba Yesu aliweza kulaani ule mtini, na Biblia inasema ya kwamba ule mtini uliweza kunyauka. Wapendwa, asubuhi ya leo hii ni ilani ambayo tunapewa na Biblia ya kwamba tutakapokosa tunda la kumpendeza Mungu, tutakapokosa tunda la kumpendeza Mungu mbele ya macho yake, tunaona ya kwamba tunaweza kupatwa na laana ya kunyauka. Lakini singetaka kusema kuhusu kule kunyauka, ningetaka kusema kuhusu hili tunda nzuri ambalo ni la kumpendeza Mungu, tunda ambalo litaweza kuleta manufaa mbele ya uso wa Bwana. Maana Mungu wetu kuna mambo mengi mazuri aliweza kutenda. Yesu Kristo alijitoa msalabani. Yesu alijipeana kwa ajili yetu. Yesu alijipeana akajitoa mwenyewe, akafa msalabani kwa ajili yetu. Yesu alikufa ili tukaweza kupata uzima wa milele. Maana Biblia inasema yeyote amwaminie Yesu atapata uzima wa milele. Na haya Yesu alitenda ili akaweza kutufanya watu wa kupendeza, na ili tunapopendeza tuweze kumzalia Mungu wetu mazao na mazao mazuri. Tunaposoma katika Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na Biblia inasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatutazama akiwa mbinguni. Anataka kuona watu ambao wamejaa upendo, watu ambao wamejaa furaha. Anataka kuona watu wa amani. Anataka kuona watu wenye uvumilivu. Anataka kuona watu wenye utu wema. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, wacha Mungu wetu akaweze kukusaidia ili ukaweze kujawa na mambo mazuri, mambo ya kumpendeza Mungu. Ndiposa Mungu wetu anapokutazama, Mungu anapotaka kudhihirisha upendo mbele ya wanadamu, Mungu atakapotaka kudhihirisha upendo kwa mataifa, Mungu atakapotaka kudhihirisha amani kwa watu wake, Mungu atakapotaka kuonyesha mwenye uvumilivu, ukaweza kuwa mtu wa kuchukuliwa na Mungu akadhihirisha upendo wake kwa wale ambao wako mbali naye. Tazama mpendwa, unapowapenda watu wengine, unapowatendea wema, unapowapatia amani, unadhihirisha ya kwamba upendo wa Mungu uko juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kutuwezesha wapendwa, tukaweze kuwa na tunda ambalo linaweza kumpendeza Mungu. Tunda zingine zote, matunda mengine yanaweza kuoza, matunda ya uovu yanaoza, matunda ya ubaya yanaoza, matunda ya ulevi yanaoza, matunda ya udanganyifu yanaoza, lakini tunda la Roho linaishi milele na milele. Maana Biblia imesema hata kuna watu wafadhili, kuna watu wa uaminifu, kuna watu wa upole na kuna watu wamejawa na kiasi. Kwa sababu gani? Wamejawa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anawasaidia, anawaonyesha njia za kupitia kila wakati, ili wakaweze kutambua jinsi wanavyopaswa kumzalia Mungu tunda ambalo linaweza kumpendeza kila wakati. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, kwa nini ukose kuwa na tunda la kumpendeza Mungu wakati ambapo Yesu aliweza kujitoa, alitenda ya ajabu msalabani, akajitoa, akajipeana maisha yake ili akakupate, na anapokupata anakujaza na Roho Mtakatifu, na unapojazwa na Roho Mtakatifu anakusaidia kupata tunda linalompendeza Mungu. Mpendwa mtazamaji, wacha tukawe watu wa kumzalia Mungu tunda ambalo linaweza kumpendeza, tukawe watu wa upendo, tukawe watu wa kiasi, tukajawa na furaha, amani yetu ikaweze kuwafikia watu wote. Na tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya neno lako. Umesema tukakuzalie tunda lililo njema. Naomba ukatusaidie kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, tukazae tunda linalopendeza kwako katika maisha yetu, katika ulimwengu huu, maana Mungu wetu unatutazamia tukawe na matunda mema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mungu anatazamia matunda kutoka kwetu.
Aone mazao na mazao ambayo yanadhihirisha yani mazao ambayo hata akiyatazama, hata akiona tu hivi anaridhika, anaridhika, anasema kwamba kweli huyu mtoto wangu, kweli huyu mtumishi wangu ameweza na kunifanyia kazi, ameweza na kunifurahisha. Tumeweza na kufundishwa juu ya mtini ambao Yesu aliweza na kupatana nao, haukuwa umezaa chochote, uko tu pale, Haujazaa chochote, lakini wakati ambapo unaangaliwa matawi yako sawa, kila kitu kiko sawa, lakini matunda hayamo. Yesu ama Mungu, yani aridhiki tu na kuonekana tu, yani muonekano tu wa hapa nje. Unaweza kuwa unaonekana wewe ni mtu mzuri hapa nje, maongezi yako, wakati ambapo umevaa, unaenda pale kanisani, unamsifu Mwenyezi Mungu, lakini ndani unakuwa ni mbwa mwitu. Matunda yako hayafurahishi kamwe. Ni kusema kwamba yani Mungu anatazamia matunda, sio muonekano wa hapa nje tu. Imani ya kweli lazima ionekane kwa matendo mema, matendo mema na maisha yanayoonyesha ama yanayozaa haki. Matendo yako yako namna gani? Muonekano wako, yani muonekano wako huwa unakaa kama vile ambavyo matendo yako yako, ama unaonekana tu mtu mstaarabu, anatoa ushuhuda kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini matendo yako yanatisha. Matunda yataweza na kuonekana kupitia kwa matendo yako, sio muonekano wa nje tu. Usiridhike kuonekana mwema. Hakikisha unazaa matunda ya kweli katika maisha yako. Usiridhike kuonekana mwema, lakini uhakikishe unazaa matunda. Ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu akatusaidie sana, ili tusije tukaonekana tu muonekano wa hapa nje kama ule mtini, lakini matunda ama mazao hayamo. Mungu na atusaidie. Kuwa na wakati mwema na siku njema, na Roho wa Mungu akazidi na kujifunua kwetu, akatuonyeshe ni vipi ambavyo yani tunafaa na kuishi ili tukaweze na kuzaa matunda mema. Bye bye.